Wanasema kila mtu ana maisha yake, ni wewe tu uchague. Ukitaka kukunywa, ukitaka kuja side nyingine, wewe maisha ni yako.
Kunywa. Kuja hiyo side.
Ewe lakini siku parapanda italia, utajua mbivu na mbichi.
Jipange. Mm.
Nikitaka fedha ni yeye ananipatia, nikitaka gari ni yeye ananipatia, nikitaka ni yeye ananipatia.
Mm.
Mimi imenisaidia sana mahali pengi kabisa, kwa sababu inanifanya siku zote karibu na Mwenyezi Mungu. Na hata sasa tuko kanisani. Inanifanya karibu na Mungu kila wakati, nizungumze na Mwenyezi Mungu kila wakati. Yes. Okay, kwanza kabisa mimi namshukuru sana mamangu, ndugu yangu ambaye aitwa Jose, ndugu zangu wote wamekuwa wakinisupport, wamekuwa wakifurahia, wanasema unafanya kazi nzuri usiku na mchana.
Yes. Yes.
Wananisupport kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yes. Hawana shida kamwe.
Ndugu zako, dada zako, hakuna mwenye ako against you?
Isipokuwa baba ndo alikuwa na shida kidogo.
Alikuwa na hitilafu.
Akasema kwanza lazima kwanza umalize masomo.
Mm.
Nikamwambia ni hivyo. Nikasoma, nikamaliza, nikamwambia cheti ndio hii, nikampatia.
Mhm. Mm.
Na sasa ananisupport fully.
Mhm.
Yes. Au kwenye process.
Ako kwenye process.
Yes.
So utamfunza.
Lazima hapa hapa, hata mtoto wangu yule ambaye hapa hapa.
Mhm.
Yes. Nikitaka fedha ni yeye ananipatia.
Mm.
Nikitaka gari ni yeye ananipatia. Nikitaka ni yeye ananipatia. 2020 kuna msanii mmoja aliona nikiwa interview, hiyo time nilikuwa K24.
Mhm.
Akani approach, alikuwa mwanamke. Akaniambia, nimependa kazi yako sana, nataka nije nikupatie verse moja.
Mm.
Nalipa video kila kitu.
Ha.
Weka tu verse moja peke yake. Lakini alikuwa anafanya secular.
Okay.
Lakini nilikataa. Nikasema mimi Mungu ndiye aliniita, wewe huwezi ukaniita. Mungu ako na pesa zaidi yako wewe. Yes.
Unapata kwamba hizi ngoma za Injili zinachezwa haswa kwenye baa na maeneo yasiyofaa. Kwa wale wanacheza muziki, wanacheza miziki hizi kwenye mikahawa mbalimbali na sehemu za ulevi na vilabu na maeneo mengine mbalimbali. Nimeshuhudia mara nyingi miziki za kiinjili zikichezwa kule kwenye baa. Unaweza sema vipi kuhusu ile jambo?
Okay, kwanza kabisa hata wakati mwanao Mwenyezi Mungu alitumwa hapa duniani, hakujia wale ambao walikuwa ati tumeokoka sana.
Yes. Mm-hmm. Alikujia wabaya.
Alikujia wabaya.
Yes.
Hata ikichezwa pale, kuna mtu mmoja atakuwa amekaa pale leo anakunywa, asikie wimbo umeimba, umguze na ageuke na aseme kutoka leo mimi nabadilisha mienendo.
Mhm. Mhm. Ehe. Mm. Mm.
Kama alikuwa anakunywa chupa mbili, wacha nikunywe maji glass mbili.
Mhm. Mhm.
Yes.
Tunapomalizia ningependa kukuuliza swali ya kwamba kwa wale wasanii wanaochipuka, kwa wale wasanii wanaokuja ambao wanaanza kufanya muziki, ungeweza kuambia nini?
Kwanza kabisa naweza ambia wasanii ambao wanakaa, mnajua hii game si rahisi. Mimi nitaambia ukweli, muziki si rahisi.
Yes, ni ngumu sana. Hii kitu ni kali. Mm.
Unaweza anza 201 ukawa mtoke 2023.
Eh. Mhm.
Naweza waambia kitu ya kwanza, enda mbele ya madhabahu ya Mungu.
Yes. Mhm.
Ambia Mungu kwanza akupe kibali, akuneemeshe. Tafuta kwanza Mwenyezi Mungu. Hata Biblia inasema kwamba tumtafute kwanza nani? Uso wake Mwenyezi Mungu, naye mengine tufanye nini? Tutaongezea. Unanipata? Usiingie kwa sababu unataka tu kuimba uende ukaimbe da. Tafuta kwanza uso wa Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu nipe mwelekeo. Bas, muziki itajipeana automatically.
Mhm.
Yes.
Ehe.
Kuna mvinyo kwenye Biblia.
Kamnyweso. Kuna kamnyweso kwenye Biblia?
Pombe imetajwa kwa Bible. Kuna mahali pombe iliundwa, si ndio?
Yes.
Wewe kama msanii wa Injili, ujumbe wako kwa walevi ni nini?
Yes. Wanasema kila mtu ana maisha yake. Ni wewe tu uchague. Ukitaka kukunywa, ukitaka kuja side nyingine, wewe maisha ni yako.
Kunywa. Kuja hiyo side.
Ewe lakini siku parapanda italia, utajua mbivu na mbichi.
Jipange. Mhm. Mm.
Unamjua Haririchi, msanii wa Injili,
Hairichi namjua. Msanii, kuna muziki ambao amefanya juzi umenichanganya kidogo.
msanii wa Injili.
Mhm.
Siku hizi anafanya muziki yake kwenye vilabu, hata hapa town ako na show.
Mhm. Mhm.
Wewe unakubaliana na hilo kama msanii wa Injili?
That's why nimesema muda mfupi ambao umepita, nasema hivi.
Wewe ujumbe wako kwa
Yeye ni msanii kama mimi. Hiyo decision yeye alimake peke yake. Na kile anafanya ni kulingana na maono yake na vile mwenyewe anajihisi. Yeye kama anajihisi hivyo vile anafanya inamfaidisha yeye, anafurahia, basi akapate furaha yake.
Kwa hivyo wewe ukiitwa kwenye bar uende perform na ulipwe, utaenda ama hautaenda?
Nimeona kuna kitu moja ninaweza sema, na nimesema hiki kitu hapa, ya kwamba wakati Mwenyezi Mungu alimtuma mwanao, alikuja kwa sababu wale ambao walikuwa wanatenda dhambi.
Yes.
Kweli uongo?
Ah, ni kweli.
Lakini ukiingia pale, wewe uingie either ujiulize umekuja kuwabadilisha ama umeenda kuungana mkono na wao.
Yes.
Yes. Yeah. So muziki mimi nafanya kumtukuza Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Yeah.
Kwa hivyo usiku na mchana unafanya muziki.
Muziki na muziki, muziki. Kuna kitu kingine.
Hauna kazi yoyote unafanya? Okay, kando na hii muziki unafanya bro. Ningependa pia nijue ya kwamba labda kuna biashara zingine unafanya kando na muziki, kwa sababu unapata ya kwamba watu wengi wanasema, niliona story mahali ya kwamba wanamuziki wengi hao wadogo wanaingia kwenye biashara zisizo halali na wanafanya muziki.
Ya, mimi ni mfanyabiashara.
Ya, kwa hivyo ningelipenda pia wewe unijulishe ya kwamba una biashara ya ipi unafanya kule nyumbani ya kuikimu maisha yako ya muziki na kifamilia.
Okay, kwanza kabisa mimi ni mfanyabiashara.
Yes.
Nimeinvest huku nje. Ile pesa ambayo natoa kule nje.
Una magorofa ama ipi?
Mimi nifanye tu biashara.
Okay.
Sitaki kusema na magorofa, nadanganya mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa umejenga gorofa bwana. Platform kule nje.
Tunaelekea huko sasa.
Ehem. Kwa hivyo tueleze ni biashara gani unafanya?
Okay, niko na wholesale kidogo hapa na pale. Naweza mfanya biashara tu zangu. Nafanya kazi ya wholesale mimi.
Ma wholesale yani supermarkets ndogo ndogo ama biashara gani haswa? Unajua hata kuuza kuku pia unaweza uza kuku kwa wholesale, unaweza uza viazi kwa wholesale. Wale watazamaji pia wangelipenda wajue biashara yako unafanyia wapi na ni biashara gani, wanaweza kutembea tembea katika hii hali ya kupiga piga mtaa hapa na pale na kidogo wakutane na wewe pale ukichapa biashara zako.
Ukiangalia Blessed Shop wa Malemba, wholesale ni yangu.
Okay.
Nafanya biashara pale, wanakuja wanapatanga niko pale. Kuna matuktuk kwa hii barabara kadhaa.
Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ndio biashara ambazo nafanya. So siuzi dawa mimi. Mimi ni mfanyi biashara. Pale tuktuk kidogo, ile naingia pale, naingia nao studio kidogo, nafanya hivyo hivyo tunaendelea.
Eric Omondi alisema ya kwamba wasanii, Eric Omondi alisema ya kwamba wasanii wa Injili wameingia kuzimu, yaani wamepotokwa, wamewacha kuimba gospel, wanaimba vitu haziko. Wengine wameingia kwa usharati, wengine wameingia katika hali za wizi, wengine wameingia katika hali ambazo sio za kawaida. Wewe kama msanii wa Injili, nataka uniambie Eric Omondi yale mambo yalisema na jinsi wewe unafanya muziki, kuna utofauti upi, ama aliongea vibaya ama aliongea vizuri? Hebu changia kitu kuhusu hiyo.
Kwanza Eric Omondi ni msanii, ni comedian, ni msanii mwenzangu.
Yes. Yes.
Pili, unajua usanii inakuanga.
Yes.
Wale ambao wanasema wameingia katika biashara nyingine, inafaa ujiulize swali ya kwanza. Either uliitwa ama ulijiita. Sasa kama ulijiita, utajipata katika biashara nyingine.
Kabisa.
Utapata leo unafanya gospel, unakaa kidogo unasikia kameshika, naruka side nyingine. Unanipata? Leo unafanya gospel unasikia sifai kukaa hapa kidogo, unaenda side nyingine. Lakini kama ni calling Mwenyezi Mungu amekuita, utakaa tu pale pale. So mimi kile Eric Omondi anasema mimi nakubaliana naye. Nakubaliana naye. Inalingana kama uliitwa ama ulijiita. Yes.
Kwa hivyo Eric Omondi alisema ya kwamba nyinyi kama wasanii wa Injili mmeingia kwenye usharati, unakubaliana naye?
Okay, hapo nitakataa. Kwa sababu gani? Kuna wale, unajua si kila kusema msanii, wasanii tuko wengi.
Yes. Aliwataja kwa majina kabisa.
Wale waliotaja kwa majina, hao wanajijua, bibi msalaba yao wenyewe.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo wewe usanii yako ni piwa na iko sawa.
Usanii yangu ni piwa, nyumbani ni hapa kanisani. Yes.
Ni changamoto zipi kwenye usanii unaofanya unakumbana nazo?
Kwanza kabisa before niweze kwenda professional studio, watu walinichanganya sana. Nilikuwa naambia mtu nipeleke studio, leo hii ananizungusha ananipeleka hivi, leo hii ananizungusha ananipeleka hivi. Lakini siku Mungu alisimama na akanionyesha njia, nikaanza kuwa na producer wale ambao ni professional. Wale ambao walikuwa na kazi wote sasa wako chini yangu, mimi niko juu yao. Hizo ilikuwa changamoto. Yes.
Kwa safari yako ya muziki, ni mtu yupi mkubwa ambaye umefanya naye kazi?
Yes. Okay, kwa safari yangu ya muziki ule Mungu ameweza kunifanikisha naye saizi ni Cannibal. Yes.
Ni kipi kilikufurahisha juu yake?
Kuna muziki wake mmoja ambao unaitwa Hallelujah. Kuna siku nilikuwa nimekaa kwa nyumba, unajua napenda kupitia TV Magharibi, TV za Magharibi napenda kupitia sana. Sasa siku moja asubuhi nimeamka, nikapata huo muziki wake unaitwa Hallelujah. Nikausikiza na ukanivutia sana. Na nikaona kwamba alikuwa anafanya ndivyo wakati mwingine, akasema kwamba yale alipitia yote mpaka akaamua kugeuka akamfuata Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili. Na mimi nikasema vipi wewe bro, situfanye kazi pamoja? Hiyo kilinivutia sana kwake.
Na ni kipi kilikuvuta?
Okay, kwake hapana, hakuna. Hamna.
Wewe kama msanii, dhamana yako ni gani, kiasi gani?
Huwezi ukaimesha. Kubwa zaidi.
Mtu akikuita show unataka kulipa pesa ngapi?
Mimi nije unibariki.
Chochote utakuja kufanya show.
Niliambiwa tuingie. Pali mtakaribishwa na mkaribie, mali mtafukuzwa tokeni mwende.
So mafans wako watarajie nini kutoka kwako kikubwa ambacho hujawahi wafanyia na unataka kufanya?
Nasema tu baraka kupitia mziki itakuwa kibao.
Kuna siku utaacha muziki?
Ngumu sana. Ni ngumu sana.
Na tunapotamatisha, ningependa labda nikuulize swali moja ya kwamba wewe kwanza kabisa Unatarajia huu muziki, yaani kwa miaka zijazo unatarajia uwe wapi kimuziki?
Uliza. Nahitaji kwanza kuwa tumevuka boda mpaka mataifa ya nje yanasikia muziki yetu. Natarajia kuona kwamba maisha ya watu yanabadilika, yaani ulimwengu mzima muziki wetu wa gospel especially hapa Kenya, wewe unapaa angani. Unaona? Kwanza hata vile nimeingia hapa magharibi, unapata kuna wasanii wengine wako, kuna watu kama kina K-Tunes International, unaona wanafanya kazi nzuri sana. Unaona? Kuna wasanii wengi hapa magharibi. Kwanza ilikuwa ni ombi langu kwanza mimi kama msanii siku ya leo. Wewe msanii ambaye unaniona hapo mtaani umetulia.
Hata kuna Olungo pia msanii mbaya sana.
Kuna wengi sana.
Hujajisikia Olungo?
Kuna wengi sana. Sasa hao ambao ni wapitie pitia. So nilikuwa naomba msanii ambaye umetulia hapo mtaani umetulia, tafadhali kushikamana ndio kusonga mbele. Tafuteni Magharibi All Stars, ingieni kwenye verse, ingieni kwenye studio, fanyeni kitu, rusheni mziki angani, tupae angani tukienda. Unanipata? Yes. Oxygen Kenya, kijana ambaye ameokoka anampenda Mwenyezi Mungu. Pili ni baba. Tatu, nasema mimi ni mchungaji kupitia injili za nyimbo za injili. Yes.